Kwa uoga uoga. Moja ya mgombea wa urais anaitwa Tundu Lissu amekuwa sana na ni muda mrefu anarudia rudia kila anakokwenda anamzungumzia sana rais kuhusu Chato. Chato, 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 Chato. Ni mtu wa ajabu sana. Kwanza lazima ajue kwamba wananchi wa Chato pia ni Watanzania, hiyo moja. Na wana haki zote za msingi za kupata rasilimali na stahiki ya nchi hii. Chato ni eneo la Tanzania. Kwa hiyo wewe unajenga uwanja wa ndege, unajenga bandari, ni muhimu ni kwamba ni wananchi wa Tanzania. Lakini ule uwanja wa ndege wa Chato ule ni wa kimkakati ule. Viwanja vya ndege ambavyo ni kikubwa kanda ya ziwa ni cha Mwanza. Lakini Mwanza pale kukiwa na shida pale Mwanza, wanatua Chato, watu wanaendelea na biashara zao. Mtu anaenda Mara, anaenda Bukoba, anaenda Geita, unatua pale Chato kama uwanja wa kimataifa wa Mwanza una shida. Sasa niwakumbushe vitu ambavyo Rais Magufuli amevifanya. Hospitali za rufaa za kanda ya Mtwara na Mara huko nako ni Chato. Maana rais kajenga Mara ni hospitali kubwa kabisa ambayo liliwashinda marais wote. Huko nako ni Chato. Na hata Lissu anaweza kwenda kutibiwa pale. Na imeshaanza kufanya kazi pale hospitali ya rufaa ya Mara. Kuna Mtwara. SGR inaanzia Dar es Salaam inafika hadi Mwanza. Kule ni Chato. Kule nako ni Chato kule. Bwawa la kuzalisha umeme linajengwa hapo kwa Wakwere hapo na Waruguru hapo na Wakaguru Morogoro hapo. Rufiji na Pwani. Ni Chato pale. Bungo Interchange iko hapa Dar es Salaam, ni Chato. Kuna mameli yanajengwa ziwa Tanganyika, Victoria, Nyasa, Bahari ya Hindi, huko nako ni Chato. Wananchi lazima waelewe, kwa sababu kuna mtu mmoja alinitumia message anasema msiache sana Tundu Lissu hawa, amepita pale Njombe pale akaongea maneno ya ovyo sana kuhusu Chato. Na baadhi ya watu wanaweza wakaelewa kwa ni kweli. Sasa mambo yote anayofanya rais ni Chato hii. Haya, umeme wa REA vijijini, vyote vinajengwa Chato. Elimu bure ni kwa ajili ya watu wa Chato tu. Elimu bure si watu wote wanapata elimu bure. Haya, mama ntilie, machinga, bodaboda wasiosumbuliwa mijini humu wote ni boda, au mama ntilie wote ni wa Chato peke yake. Kwa hiyo Watanzania tuwe makini na haya maneno ya ajabu ajabu. Dodoma pale kuna mradi wa kuzunguka barabara Dodoma yote ile. Na kuna uwanja wa Msalato, kuna soko jipya pale Dodoma, kuna stendi mpya, ni Chato ile. Ujenzi wa wilaya, ujenzi wa hospitali kila wilaya. Na mjibu Tundu Lissu ambaye anazungumza Chato tu, kila kitu Chato, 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 Chato. Barabara za kiwango cha lami ukienda kule Katavi sasa, na amepita mkoa wa Katavi, Tabora, Rukwa, amepita Tundu Lissu kule. Huko nako hizo barabara zinajengwa Chato. Kigongo Busisi ni Chato. Dar Arusha reli hii ni Chato. Lazima tuwe makini na hawa watu ambao wanatengeneza ajenda kwa ajili ya kutaka kutoa dawa Tanzania tuingie chaka. Ni jambo baya sana. Kuna upanuzi wa bandari za Dar es Salaam, ujenzi wa bomba la mafuta ghafi Hoima hadi Tanga, ni Chato nako huko. Na watu wanapata ajira. Haya mambo tunayasema kwa nia njema, ndugu zetu wa Tanzania, ni kwa nia njema kabisa. Na tunasema haya ili kuwatahadharisha Watanzania wasije wakaingia kwenye matatizo ambayo watayajutia baadaye. Kundi la Watanzania linalotumika kuichafua Tanzania nje ya nchi. Kuna kundi ambalo linashirikiana na vyombo vya habari vya nje kuandika habari za rais wetu kwa kupotosha na kusambaza kwenye mitandao ya kijamii, ambapo kiongozi wao ni Zitto Kabwe. Tundu Lissu pia yumo, John Mnyika yumo, Bernard Membe yumo, Lazaro Nyalandu yumo. Wanaandikia magazeti ya nje kumchafua Rais Magufuli. Sasa wajue kwamba tunajua, sisi wanaharakati tunajua hizo sio habari nzuri sana, kwa sababu haumchafui Rais Magufuli kama Magufuli, unaichafua Tanzania. Yaani inapoandikwa jambo baya kwa ajili ya Tanzania ni Tanzania. Watu wanadhani ni Magufuli. Wanaandikia magazeti ya Independent, Bloomberg. Yaani kazi yao ni kuichafua serikali ya Magufuli tu. Wanashirikiana na hawa kina Robert Amsterdam, wanaandika mabarua UN, wanaandika mabarua The Hague huko kwa sababu ya serikali ya Tanzania. Hii serikali kisha ingia matatizoni ama ikatengwa na dunia, hatengwi Magufuli peke yake, ni Watanzania. Magufuli ni rais tu. Nchi hii ndio itaingia matatizoni. Yeye anafikiri atamkomoa rais, lakini anawakomoa Tanzania. Ndio mimi naambia Watanzania pia waangalie na wawe makini sana na hiki kinachoendelea. Nimeangalia mashirika haya yanayotumika kuichafua serikali pia. Hawa ninawataja tu na nyinyi wenyewe mtaamua cha kufanya. Lakini naomba nimwambie Zuhura Yunus wa BBC aache kuichafua Tanzania. Niliwahi kumuonya Salim Kikeke mimi, nikamwambia acha. Kwa nini wanaichafua Tanzania? Zuhura Yunus anazungumzia habari ya madini kwamba rais amewaingiza Watanzania chaka kwenye upande wa madini wakati nchi na sasa hivi inafaidika na madini. Anatumia dakika 15 kumshambulia Rais Magufuli na serikali yake kwenye BBC. Zuhura Yunus yeye ni nani? Huyu naye tumuingize katika maadui watatu ndio wataja wa nchi hii, Zuhura Yunus naye awemo. Naomba niwakumbushe kidogo. Kampuni ya Barrick na serikali waliunda kampuni inaitwa Twiga. Barrick asilimia 84, serikali asilimia 16. Lakini faida inayopatikana wanagawana 50 kwa 50. Ukiangalia kile kipindi ambacho Zuhura Yunus katoa jana, totally wamekaa kikao na wapinzani kwa ajili ya kuichafua serikali ya Magufuli. Sasa mimi namwambia Zuhura Yunus popote alipo ni adui wa taifa la Tanzania. Na Watanzania wakimuona wampiga hata makofi. Kwa sababu anataka kufanya nchi hii tuingie kwenye matatizo ambayo hayana msingi. 80 wanachukua Barrick, 84, 16 wanachukua serikali ya Tanzania, faida ni 50 kwa 50 kwenye hiyo kampuni ya Twiga. Na karibu serikali ilipewa dola bilioni karibu 230. Imebidi niingie tu kwenye nichokonoe bilioni 230 serikali ya Tanzania imepata kama faida. Lakini wao hayo hawayasemi. Anatafuta mtu chochoroni huko, anamuoje, yeye zungumzia madini, serikali ya Magufuli hii imefanya, sijui wanatoa wapi hao watu. Dola milioni 10 katika moja ya makubaliano yao ambayo ni karibu bilioni 23, waliwaambia waimarishe uwezo wa mitambo ya kuchenjua madini. Na hiyo ni faida moja ya faida za serikali ya Tanzania. Dola milioni 40 kuboresha barabara za Mwanza Bulyanhulu, karibu bilioni 90 na kitu huko na mbili sina ngapi. Lakini BBC hawa hawayaoni. Sasa ajenda yangu mimi ni kumwambia vyombo vya habari vya magharibi waachane na Tanzania. Waache tufanye uchaguzi wetu salama. Kwa sababu wamekaa kikao DW, BBC, Voice of America, na wamefanya mipango ya kutaka kuhakikisha kwamba from now wanaripoti negative tu kuhusu serikali ya Magufuli. Sasa kama wengine huko watajuana huko na kina Kabudi, mimi I don't care, mimi naongea kama mwanaharakati huru, sijatumwa na mtu. Kwa sababu tukichelewa kuyajibujibu haya yanakuwa ni ya kweli. Narudia tena, Zuhura Yunus, wewe ni adui namba moja wa taifa. Nchi hii tukiingia kwenye machafuko, wewe uko huko Uingereza huko, umeolewa na mzungu, umezaa na mzungu, unachepuka na wazungu, sisi tutaenda wapi? Unataka kutuharibia nchi yetu bana? Hatuwezi kukubali. Nashukuru kwamba Umoja wa Ulaya EU Wakati uchaguzi ukiendelea na kina Zuhura Yunus wakifanya mambo yao ya hovyo hovyo. EU wametoa takwimu kuhusu uchaguzi unaoendelea. Awali EU wametoa takwimu na wametoa chati ile ya kwamba ni chama gani kinaongoza hadi sasa kwa siku hizi 10 au 15. Umoja wa Ulaya, na mwandishi aliyeandika anaitwa Amanda Kueli, anaripoti kwenye taarifa za Umoja wa Ulaya. Anasema CCM kwa utafiti wao kama Umoja wa Ulaya hadi sasa wanalidi kwa asilimia 81.3 CCM. Chadema 14.2, ACT 3 asilimia, CUF 1.0, vyama vingine 0.5. Sio mimi, ni Umoja wa Nchi za Ulaya kwa utafiti wao wa haraka haraka wa siku 16. Kwa upande wa Zanzibar wanasema CCM atashinda kwa asilimia 75 kama uchaguzi ungefanyika sasa hivi. Hao ni Umoja wa Ulaya. ACT asilimia 13 na Maalim Seif 0.2, CUF asilimia 10, maanake Ibrahim Lipumba asilimia 10.8, na vyama vingine asilimia 0.6. Hao ni Umoja wa Nchi za Ulaya, wana watu wao hapa, wamefanya utafiti hapa na wanatoa mataarifa ya awali. Sasa nimesema hayo si kwa nia mbaya, na watu wasinitafasiri vingine. Naombeni waandishi wa habari mnisaidie. Mimi ni mwanaharakati huru ambaye situmwi na serikali yoyote. Situmwi na CCM wala Chadema wala CUF. Mimi najitegemea na hii kazi sijaanza leo. Na niwashukuru waandishi wa habari, nitumie nafasi hii hasa wa online TV. Mmenisaidia sana. Ningekuwa na uwezo wa kuwalipa hata 500,000 ningewalipa kama shukurani. Lakini siku nikiipata nitawaita hata niwalipe. Maana mmenisaidia sana na mmesaidia nchi yetu na watu wanaelewa. Sasa hivi wa diaspora Ulaya huko wote wanashukuru tu kwamba Musiba ametusaidia kupitia waandishi wa habari. Lakini nitumie nafasi hii, jambo langu la mwisho kabla sijaruhusu maswali kama yapo. Waandishi wa habari wa Tanzania, msaidieni Rais Magufuli